Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله تعالى، Abdul Razzaq Al-Abbad sema kuna mzee mmoja alimfuata akamwambia, mimi bwana nimeoa wanawake 17. Mimi nimezaliwa peke yangu, bwana asema nimezaliwa peke yangu mimi. Kwa baba yangu na mama yangu niko peke yangu. Lakini nimeoa wanawake 17. Natafuta mtoto wa kiume angalau wa kunirithi. Asema mpaka sasa hivi nina mabinti 65. Mabinti wangapi? 65. Sio 15, 65. Kila anayekuja kimoja hivi wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, kike. Kafanya bidii tafuta mtoto wa kiume, lakini yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha adh-dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Anamwambia Sheikh, mimi nishaozesha watu karibu 50. Kuna wengine nyumbani 15. Kitaka sasa hivi nikakupa. Kama vile kachoshwa sasa. Sasa wewe watoto wako wa kike 4 5 tayari ushakasirika. Mwenzako 65 kwa wanawake 17. Tafuta wa kiume hapati. Hiyo ndio shani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa. Na pengine hakuna kheri kwa wewe kupata hao wa kiume. Allah anajua kwa nini anakupa wa kike. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume wake sallallahu alaihi wasallam watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume wote wakafa wakiwa wadogo katika uhai wake, wote wakafa. Al-Qasim, Abdullah, Ibrahim, mpaka watu wakawa msema kwamba ni abtar kadha kadha. Na wa kike nao wote wakafa ila Fatima, na dhuria yake ikabaki kwa binti yake Fatima. Kwa hiyo hiyo ni shani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala huna ujanja wewe, wala si jambo la kumlaumu mke na kwamba mke apewa talaka kwa sababu azaa majike. Wewe ndiye mwenye mbegu za majike, majike tu ni yako wewe, sio ya mke. Kwa sababu unaona kwamba huyu ni mwanamke basi atakuwa ndo atakuwa yazaa wanawake tu. Wewe mwanamume